Ndugu zangu, mara nyingi nimekuwa nikitoa video nyingi za kumotivate watu kutafuta pesa, kuongeza vipato, vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho niongelee kwa wale ambao mmezipata, mnaendelea kuzipata. Moja ya kitu ambacho ni kigumu, wewe ambao uko chini unajitafuta, ukizipata jiandae na kitu kimoja kinasema kulinda status yako, yani kubalance ile unequal, kwamba umefikia level hii uendelee kubaki hapo hapo. Yani inamaanisha ile ulizozipata uzitunze na ziendelee kuzalishwa. Ni kitu kingine kigumu ambacho wengi hawakijuagi. Unaweza kujikuta hata walio wengi ni wataalamu sana wa kutafuta pesa, yani wanazipata pesa ipasavyo, lakini kuzitunza ni issue nyingine ambayo inawatesa watu wengi. Yaani unakuta mtu anapambana, ana mipango mingi na anaipata ile mianya ya kupata pesa, lakini sasa zile alizozipata zinavyoisha hajui. Unaanza kusikia mimi ni kama nina pepo la kutunza hela, nikiziona pesa zinatumia. Yaani inatakiwa ujue, na ndio maana hii ipo kwenye maisha yote. Ndio maana waona hata kwenye wasanii mtu anatoka leo, baada ya miezi 6 anapotea. Kubalance ule umaarufu wako inahitaji technique nyingine ambayo ni zaidi ya hiyo ulivyopata umaarufu. Sasa na kwenye pesa ni hivyo hivyo. Wengi mnafanikiwa wanakuwa matajiri, lakini anaenda anavuma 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 anavuma, baada ya muda anapotea. Sasa nachokushauri, jitahidi ukizipata, fanya unaloweza, endelea kupunguza matumizi, ongeza namna ya kuzizalisha, itakufanya ubaki kwenye balance ile ile. Yaani wewe kwako maisha yatabaki vile vile, kila siku anaangalia jamaa anapiga hatua, kila siku anapiga hatua, anapiga hatua, anaendelea kwenda juu. Lakini nikwambie ndugu yangu, kutunza pesa ni kipaji kingine, ni elimu nyingine ambayo inatakiwa uijue. Maana kuna wenzangu na mimi kila anapopata pesa ndio kwanza anaongeza matumizi. Yaani kila anapopata ni fursa ya pesa inavyokuja ndio na fursa ya matumizi inaongezeka zile anachokipata. Wewe tarajia kama ulikuwa unaendelea kwa juu utabaki umeganda, Mungu atakusaidia ubaki umeganda au unashangaa umeshuka chini. Kipato kinashuka chini, matumizi yanapanda juu, ndio baadaye unabaki unaanza kukimbia. Kama ukimwona mtu unakimbia, unajificha. Kwa hiyo ndugu yangu, usisahau. Karibu boss.